Yeah, wafuasi wapendwa, wadau wa soka kutoka Amare Media na kwingineko, ni wasaa mwema kabisa wa kuzungumza kuhusu taarifa za soka barani Ulaya, lakini si vibaya nikisema asalamu alaikum, yani amani iwe nawe. Tuko katika stadio Amare Media, hapa tunazungumza kuhusu tetesi za soka barani Ulaya Jumatano ya leo ya tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Tuna siku chache kuelekea mwishoni mwa mwaka, tuseme happy new year, lakini kwa sasa bado tunakumbukizia birthday ya mpendwa wetu Bwana wetu Yesu Kristu. Forget about that, let's stick to what we call sports. Everton bado hawajasaini mkataba wa miaka 5 ambao wamekubaliwa na kipa wa England Jordan Pickford mwenye umri wa miaka 28, na hilo limewawekea mguu sawa Chelsea pale darajani, Manchester United pale Old Trafford na Tottenham Hotspur kuhusu kumhitaji mchezaji huyo. Lakini Arsenal washika mitutu wa London wameweka ofa ya pauni milioni 55 kwa winga wa Ukraine Mykhailo Mudryk iliyokataliwa na Shakhtar Donetsk, lakini wanatarajiwa kupeleka ofa mpya kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21. Tottenham Hotspur wanatarajiwa kuvunja rekodi ya uhamisho wa mchezaji wa kike katika ligi kuu ya wanawake baada ya mshambuliaji Elling Beth wa England mwenye umri wa miaka 28 kukubali kujiunga nao kwa euro 250,000 kutoka pale darajani Chelsea. Real Madrid wanapanga kumnunua beki wa pembeni wa Bayern Munich na Canada Alphonso Davies mwenye umri wa miaka 22. Lakini pia mchezaji twende Manchester United ambao wanaangazia usajili wa mkopo ili kuongeza nguvu kwa safu yao ya ushambuliaji mnamo Januari baada ya kuvuka bajeti yao wakati wa majira ya joto walipotumia zaidi ya pound milioni 200. Walinunua wewe hiyo hela nayo pia ilitumika kumnunua Cristiano Ronaldo. Newcastle United inaweza kujaribu kumsajili kiungo wa kati wa Italia Jorginho mwenye umri wa miaka 31 msimu wa joto, wakati mkataba wake unamalizika pale Chelsea, ambao wanafikiriwa kumtaka kiungo wa kati wa Benfica na Argentina Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 21. Mshambuliaji wa Lille Jonathan David anayehusishwa na klabu ya pale darajani Chelsea na Old Trafford Manchester United. Na mchezaji huyo wa kimataifa wa Canada mwenye umri wa miaka 22 anasema kila mchezaji angependa kucheza katika ligi kuu ya England siku moja. Mlinzi wa Liverpool Virgil van Dijk alizungumza na mchezaji mwenzake wa Uholanzi Cody Gakpo kusaidia kumshawishi mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 23 kujiunga na Liverpool akitokea PSV Eindhoven huko Uholanzi, na makubaliano yakiwa yamefikiwa kati ya klabu hizo mbili. Lakini Leeds United wanatayarisha ofa kwa mlinzi wa Red Bull Salzburg na Austria Maximilian Wober mwenye umri wa miaka 24. Kocha wa zamani wa Fulham na Bournemouth Scott Parker ndiye anayepewa nafasi kubwa ya kuwa meneja wa Norwich City ambao wamemtimua Dean Smith. Aliyekuwa meneja wa Burnley Sean Dyche pia yuko katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi hiyo. Atletico de Madrid kule Hispania na Sevilla wana nia ya kumsajili beki wa kati wa Argentina Nicolas Otamendi mwenye umri wa miaka 34 ambaye kandarasi yake itamalizika Benfica msimu wa joto. Inter Milan wanajaribu kupambana na ushindani kutoka kwa vilabu kadhaa vya Premier League kwa mshambuliaji wa Borussia Mönchengladbach na Ufaransa Marcus Thuram mwenye umri wa miaka 25. Hiyo ilikuwa ni tetesi za soka, na hapa ni Amare. Karibu nyakati nyingine, East Africa, Central Africa, Africa kwa ujumla, mambo kuhusu soka yanapatikana hapa. Karibu sana, najisikie uko katika chaneli pendwa. Hii ndio meza yako ya michezo. Karibu sana.